Unabidi ufahamu kwamba Mungu ili akubariki, anakubariki pia kupitia watu. Tambua aina ya watu wanaokuja katika maisha yako, kwa sababu katika kizazi hiki shetani pia amevaa taswira ya kibinadamu kuharibu wanadamu, na hata Mungu pia anajibu au anawavusha wanadamu, anawapandisha wanadamu kupitia wanadamu. Uwe na macho ya rohoni ili uwe hai. Unahitaji muujiza, unahitaji baraka. Utambue, je, baraka hiyo unaipata kwa msingi upi? Ni mtu wa aina gani ambaye kwako yupo ndio na baraka, ndio na muujiza? Je, ni mtu sahihi au sio mtu sahihi? Kwa sababu shetani naye hujigeuza kama malaika wa nuru. Bwana akufungue macho ya rohoni, utambue aina ya watu ambao wanakuja katika maisha yako. Kuna watu ambao wanakuja wana ushawishi mkubwa, lakini wapotevu. Kuna watu ambao wanakuja wanahitaji nafasi kubwa ghafla katika maisha yako, lakini wapotevu. Lakini kuna watu ambao wanakuja zaidi wakiwa na nia kama njema, wanakushauri, lakini nia za ndani wamezificha. Lakini kuna baadhi ya watu ni wachache, Mungu anawaagiza na awalete katika maisha yako ili kwa ajili ya kukuvusha, kukusaidia na kukuelekeza, kukujenga, kukutia moyo na kukufariji. Je, ni aina gani ya watu ambao umewapa nafasi katika maisha yako? Kwa sababu kila changamoto yoyote unayopitia kubwa imesababishwa na watu. Tena watu hao ni watu ambao umewaamini sana katika maisha yako. Je, ni watu sahihi au ni watu wanaobomoa maisha ulionayo? Ni watu wanaobomoa ndoa yako? Ni watu ambao wanabomoa kazi yako ulionayo? Ni watu ambao wanabomoa na kuharibu elimu yako uliyoipata? Tambua aina ya watu wanaokuja katika maisha yako. Bwana akuvushe na Bwana akutunze.